Naitwa Suleiman Haji Nahoda, afisa usajili kutoka ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii. Tumefika leo katika kituo cha Tusaidiane Group katika kuadhimisha siku ya tarehe 10, siku ya usajili tarehe 10 Agosti kila mwaka. Leo tumekuja katika kituo cha Tusaidiane Group ambacho kinaongozwa na mama yetu Bimoza kuja kuwasajili vijana ambao wapo katika kituo hiki. Kituo hiki kinajishughulisha na kulea watoto wenye mahitaji maalum ambao wanakuwa na ulemavu wa aina tofauti. Kinawaweka hapa kwa ajili ya kuwapa elimu na kuwafundisha kazi za amali. Hivyo na sisi tumekuja katika kuwaunga mkono kuweza kuwasajili, kupewa vitambulisho vya Mzanzibari wale ambao tayari wameshafikia umri na hawajasajiliwa bado. Kwa hiyo leo tumefika kwa ajili ya kuwachukua picha zao na alama za vidole ili tuweze kuwatengenezea vitambulisho. Hivyo tupo hapa katika kuadhimisha hiyo siku.
Shama Ahmed ni mlezi wa kituo cha Tusaidiane Group ambao unashughulika na kazi za mikono kwa watoto wenye mahitaji maalum. Nashukuru kwa ujio wa wakala wa usajili wa matukio kwa kufika hapa katika kituo changu kuja kuwasajili wanafunzi wangu ambao wengi wao hawana vitambulisho vya Mzanzibari. Nashukuru na shukrani za dhati sana nazipeleka kwa mkurugenzi kwa kuliona hili kuwa na hawa wamo katika jamii na wanahitaji hivyo vitambulisho vya Mzanzibari, kwani walio wengi watu ambao wenye ulemavu hawavipati vitambulisho kwa usahihi, kwa uhakika zaidi hawavipati kwa sababu kuna changamoto tofauti tofauti katika vituo, katika utoaji wa vitambulisho. Kuna wengine wanakwenda kwenye kupata huduma ya vitambulisho inakuwa shida, wakalimani wanakuwa hawapo. Kwa maana namshukuru mkurugenzi kwa kutuona na sisi na kutujali na kuja katika hichi kituo kuja kuchukua taarifa zetu, habari zetu. Tunashukuru sana wadau wote waliofika katika tukio hili kuadhimisha siku ya tarehe 10 ya kilele cha usajili wa matukio ya kijamii. Tunashukuru sana, wakiambatana na taasisi ya ZAYSO. Tunashukuru kwa ujio wao. Pia lisifikie hapa tu, tunaomba na sehemu nyingine za watu wenye ulemavu wafike, watoe hii taaluma, wapatie vitambulisho, kwa sababu si kama watu wenye ulemavu wa uziwi tu ambao wanahitaji hivyo vitambulisho. Hapana, wapo na wengine ambao wanahitaji hivi vitambulisho, lakini shida kufika. Vipi watafika? Hawawezi. Na wawaone na hao wawatembelee pia, wapatia hii huduma. Kwa kweli tumefurahi sana. Sawa, nitafurahi. Tunapeleka shukrani za dhati kwa Dokta Mwinyi ambaye kwa kutuona kusema ukweli kwa watu wenye mahitaji maalum, nao pia wapo katika sehemu ya kujitangaza, kujitoa nje, fursa mbalimbali kuzipata. Katika kituo changu mimi tunahitaji eneo, kusema ukweli hawa wanafunzi wapo wengi tu, sio hawa tu, wapo wengi ambao wakimaliza tu form 4 huwa wanaripoti hapa kituoni kwangu kuja kuchukua taaluma mbalimbali, na nafurahi kwa sababu hichi kituo kinawasaidia watu wenye ulemavu kuondoka na udhalilishaji katika jamii, kwa sababu watu wengi sana kwenye jamii, watu wenye udhalilishaji hawathamini, wanawadharau, wanawakejeli. Kwa maana mimi nimeona ni vizuri kuanzisha hii taasisi, waje hapa tushirikiane kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Hii naamini katika imani yangu kuwa itawapa kipaumbele katika kazi za mikono, itawapa kipaumbele ili kuinua maisha yao ya baadaye na kuondokana na udhalilishaji katika jamii yoyote ile, kwa sababu kuna wengine wa udhalilishaji kwa aina nyingi. Udhalilishaji, kuna udhalilishaji wa kuwabaka, kuna udhalilishaji kwa udhalilishaji wa kuwaona njiani, kuwadharau, pia huo ni udhalilishaji. Kwa maana nashukuru kwa kuja hapa. Pia mimi mwenyewe nina furaha kusema ukweli kuwa nao hawa, kwa sababu mimi mwenyewe ni mlemavu mtarajiwa, wakati wowote ulemavu wa aina yoyote naweza nikapata.